Wapi umependa, ni wapi unataka kwenda? Oh, na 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 na. Kwenye makosa anilikomba msamaha, nikawaza utanitosa, nikaacha zote tamaa. Kijo, twende kijo. Kijo. Pandisha kijo. Ki moja juu. Na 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 na. Kisamwati kijo. Olololo, suri sema unanipenda, kwa wengine utaki kusikia, ukapanga na kalenda, kumbe una kitu umedhamiria. Nilikueleza sina pesa, usije ukanitesa mwenzako. Kumbe bidhaa za Bakhresa, kila mwenye pesa kitaka anatumia. Ukasema kupima upendo wangu, niweke picha yako kwenye DP yangu. Yeah, yeah. Forever. Yeah. Kwenye mapenzi wewe ulifanya mimi nidate. Yeah, yeah. Anilikuwa na maisha yangu ukafanya nikufate. Yeah, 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 yeah. Suri sema unanipenda we dad. Suri sema unanipendaga. Suri sema unanipenda mama we. Suri sema unanipenda. Suri sema unanipenda mama. Asa mbona umenitenda tena? Suri sema unanipenda, yeah. Asa mbona umenitenda, yeah, yeah, yeah. Whoa, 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 whoa. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Akumekucha asubuhi, jua laanza pambana. Anikicheki mitandao, mbona hakuna cha maana? Na kuamsha mke wa amka basi nikuambie, nina vichenji mke wangu, au vichenji nikupatie. Asa mbona unijibu, unanitisha mwenzako, unanitisha mwenzako. Akwani tulikosa nini? Peke yangu umeniacha kitandani. Yako wapi mapenzi uloniahidi utanipa mimi nikiwa nawe? Yako wapi mapenzi ulioniahidi utanipa mimi nikiwa na wewe? Danganya, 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 danganya. Yeah, danganya, danganya, na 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 na. Yeah. A forever, a forever, forever. Oh na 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 na. He's an awesome day. I many such an awesome soul. And I never lonely, and I wanna tell it to the world. Ili wajue ni wewe. Kama si wewe basi nani? Nasikia randi rodi yako kwa njia anataka kodi. Tutakuwa fine. Hakuna ngori mahali kinanijaza. Sote tutakuwa fine. El Shaddai, uko na kile minadai. Ulinipenda hata kama misifai. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai, uko na kile minadai. El Shaddai, El Shaddai, yeah. El Shaddai, uko na kile minadai. Ulinipenda hata kama misifai. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai. Oh na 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 na, yeah. Yeah, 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 yeah.
Na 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 na. Yeah. Oh na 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 na. Yeah, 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 yeah. Oh yeah, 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 yeah. Ooh. Yeah, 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 yeah. Ooh. Yeah, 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 yeah.
Ah, yeah. Wacha nivue hizi. Eh bwana, eh bwana, eh bwana, eh bwana, ni noma. Nilikuwa kusikia utaalamu mkubwa sana wa kile ambacho kinafanyika na uimbaji wenye hadhi ya kimataifa kutoka huyu hapa mwamba anaitwa chardtalent, mpaka ikabidi nigeuke kwa DJ Chila zile feelings. Niko na wengi lainai. Karibu kiti mwanangu, tuzungumze kidogo na wewe hapo. Bwana, hongera sana. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao kwa Dodoma inawezekana kwenye media hawajakuzingatia sana, kwenye shows hawakuzingatii sana, lakini mtaani kwa mabinti unaenda sana.
Yeah. Yeah. Sio kama binti.
Umeona, TikTok unaenda sana.
Yeah.
Sijui nini ambacho kinatokea hapa katikati, ni kwamba ni wewe kuna kitu nakitafuta ili uje kuwa mtu fulani hapa.
Mimi nafikiri tu napenda kutumia time ya napenda kutumia kuna kitu ambacho nakisimamia, huwa nasimamia time will tell. Ukifika kila kitu kinaenda sawa.
Yeah.
Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa hatua ambazo nazifikia. Pia niwashukuru pia watu ambao wananisupport nikizingatia time will tell. Muda ukifika kila kitu kitakuwa sawa.
Na unatunga mashairi yako, lakini pia unakariri sana nyimbo za watu. Umetupatia bonge moja la karaoke hapa limeshuka mzee wangu. Nataka kufahamu kwa upande wako, wanasema wasanii kukariri nyimbo za wenzao sio kawaida. Nini ambacho kinasababisha unapata time hiyo?
Yeah. Ukiachana na usanii, mimi ni shabiki wa mziki mzuri. Kwa hiyo mziki ambao utapita mbele yangu mzuri lazima nipite nao.
Yeah. Sure.
Kwa hiyo sijali, labda mimi sio shabiki wa msanii, ni shabiki wa mziki mzuri. So akifanya mtu fulani mziki mzuri nitamsikiliza, nitaukariri pia kama nitaupenda. So huwa napenda mziki mzuri ambao unanivutia na feel ndio ambao mziki naufanya. So ukiachana na kukariri, napenda ule mziki ambao utakuwa mzuri kwenye masikio yangu.
Tutaendelea kusoma journalism au ndio tumemaliza baada ya
Tunaendelea, hatujafeli.
Yeah. Mwaka gani unatarajia kurejea tena shule?
Hapa mimi tayari nishafungua chuo, nilikuwa field, sasa hivi niko chuo.
Hongera yako sana mzee wangu. Na ukiangalia wasanii wengi zamani walikuwa sio waendaji wa shule, lakini sasa hivi kuna wasanii wasomi sana. Elimu inamsaidia vipi msanii kuweza kuwa moja kati ya watu ambao kwenye game yake?
Kwanza elimu itakusaidia kwenye uandaaji wa muziki wako, lakini pia kwenye kukutana na watu, kwa sababu kupitia muziki tunakutana na watu mbalimbali. So muziki utatusaidia kukutana na watu na kuzungumza nao.
Yeah.
Pia kuzungumza kunahitaji elimu. So tutahitaji elimu ili kufanya communication nzuri na watu ambao tutakutana nao.
Yeah.
Pia kwenye uandaaji wa muziki, bila elimu kufikiria, kwa sababu elimu inatutanua sana akili. Bila kuwa na akili ya kielimu huwezi kufanya muziki mzuri, kwa sababu muziki mzuri unataka mashairi pia ya kielimu, unataka mambo ambayo yalipita kama kumbukumbu kukumbushia watu, lakini pia unaufikishaje ujumbe kwa kutokuwakwaza watu au kuwafanya wakuamini kuwa una kitu kizuri kinawafikia kwao kwa kutoa kera ama kuwafanya wale wenye imani tofauti na wewe kuwaweka sawa. Pia inahitaji elimu kufikisha iko kitu kwenye jamii.
Yeah. Na kwenye maisha ya kawaida tutarajia labda ukipata vitu gani utaacha muziki?
Mimi sidhani, sijui kitu gani kipato taacha muziki.
Yeah.
Ila kama itakuwa kuna ulazima, labda nipewe pesa niambiwe bana, yeye kuna rundo la pesa ili ya kuachana na muziki, kwa sheria anaachana nao.
Unaachana na
Yeah. Kwa sababu ndo tunachokihangaikia. Kama napewa pesa afu kwa sheria nikaambiwa bana, yeye Kuna milioni mia ngapi hatutaki kabisa kuona unaimba.
yeah.
Na utema.
Au sio?
Yeah.
Bana noma, anaitwa Chardtalent hapo kupitia Changweka ya Dodoma TV ya kwanza kabisa, episode ya kwanza, lakini pia kipindi cha kwanza ndio ambacho umekuja kukipata na ikatupatia burudani ya uhakika. Na huyu jamaa anaitwa Producer Tiger, ndio moja kati ya watu ambao anafanya nao kazi na wamekuwa wakifanya vitu vingi. Hadi katengeneza nani?
Hadi kuna yeye mwenyewe Tiger, lakini yuko na bro wangu mwingine producer pia anaitwa Lolo Beats.
Au sio? Ni? Au sio?
Pia wamefanya
Wakati tunamtoa hapa kwenye Shangweka, ndugu yetu hapa Chadi anafurahi mwenyewe sana na mambo mengi sana kumbamiza. Wacha tuenjoy na hii hapa Ahadi ambayo inapigwa live na producer yuko hapa pamoja pia na bendi. Nianzishie huku ama vipi? Vyovyote.
Tunaruka nayo.
Tunaruka nayo. Let's go. Yeah, ladies and gentlemen.
Zimeshayeyuka, nilikutunza wangu barafu umeshayeyuka, na safari inaanza, umeshatia pacha usafiri, kumbe kile nachoa zangu napanga ukibadili, ina maana umasikini umeniponza, ona upendo wangu eti hauko sana, zile sina kitu zikakutosha.
Woo! Wewe! Wewe!
Nakumbuka uliahidi mama, utakuwa nami milele tena, sasa amekubadili tena, mawazo umebadili. Nakumbuka uliahidi mama, utakuwa nami milele tena, sasa amekubadili tena, mawazo umebadili. Sitasahau, sitasahau zile ahadi, sitasahau, sitasahau zile ahadi. Safari inaanza, na maana zile ahadi zimeshayeyuka, nilikutunza wangu barafu umeshayeyuka, na safari inaanza, umeshatia pacha usafiri, wengine nachowaza ina maana kukosa kitu kunaniponza, zile sina kitu zikanitosha.
I say, 1, 2, 3, let's go. Oh yeah! Wacha nije! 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 Wacha nije!